Are you a boss?
Ya kwa boss. I am just a pile of flesh and bones, man.
Hakuna cha subliminal hapa, sio kwa particular. What you wish you were is what we are. Kila mara kushock the culture, jalisha how deep you are, how sick you are.
I'm telling you.
Sanaa kwa Sana album reviews. Karibu sana kwa another album review back to back with this one. So many albums, Kenyan artists waliamua hawalali, and for dedicated and devoted music reviewers and music critics, self proclaimed, hao pia hawalali na ni kazi tu wanafanya. On the 24th of December 2022 at 8:22 a.m., after recording kwanza around 3 a.m., we are still here. Nikaa tuna life.
Mimi wa life umeniforce.
No, uko na life for sure.
Aniforce.
Nimekucompel kuko hapa.
I am a prisoner, guys.
So
Send them.
a prisoner of what? Because not war, definitely.
Of sana, of sana, of art.
Of Sana, prisoner of art. Yeah, that's better. So that's up to your choosing.
Mi sisema hivyo.
So
Do when you're the god, lakini.
you've loved art through your entire life.
Lakini wewe ni god.
So you're choosing slavery.
In this instance.
You're choosing. Kanye was right, eh?
Me, I'm not choosing it. It is not a, it is against my will.
Okay.
Viboko, viboko.
The singer, the songwriter, the performer, the BGV had to pause because mnasikia people are out here living life and going through the wheels, the hamster wheel of existence, kujaribu kutafuta living for themselves. Whether there is life in that living is up to question. But here we are. Okello Max amedrop debut album yake inaitwa Boss. Amekuwa kwa industry ya mziki kwa muda, ameperform Kisumu, ameperform huku pia Nairobi, amekuwa a BGV for a number of acts, and finally amerelease album yake ya kwanza. Tukifanyanga hizi reviews za criteria na aspects tatu: production na musicality, concept na idea, na the content and themes of a project. Murimi wa
Niambie, niambie.
ulifilaje kuhusu Boss ya Okello wa?
Boss. Boss, boss, boss.
No. Are you a boss?
Mimi.
Do you wish to become a boss? Do you envy bosses?
I don't envy people.
You don't?
Like, what is the feeling that I feel?
I'm surprised. Towards people?
Yeah.
Hatred, of course.
No, I don't hate people.
You're a misanthrope, so I know. Huh?
I love them. I love everyone. Oh my gosh. Oh my gosh.
Only, okay.
Me, it's not envy because I don't envy what people have. Juu pia I don't know what they have done to get them.
True.
Like, unajua, na feel. For me, envy is like, siezi, it's hard for me to envy. Hata tuseme nikiona msee ako na kitu, like maybe ni covet kiasi, but
Going against biblical edicts. Uh-huh.
lakini like hata nikicovet ni ile ya, ile, ningetaka hiyo stuff, but like only in passing. It's not ile ya a fixated need. Unaget? So niko na, mbona niko na explain hiyo ya nini?
Are you a boss?
Ya kwa boss. I am just a pile of flesh and bones, man.
We are glad to have you here. For this moment, we will have you for your existence up until you pass on to the next stage or whatever.
Mazeja.
Kama ni stage, kama ni phase, kama it's the end and that's it.
Kama ni update tu.
We shall know.
Maze. So, Boss, initial vile nilicheki, hata nikiangalia the album art, like niko na feel itakuwa a very Okello Max forward album. Like nilikuwa na expect itakuwa album ile anajigamba sana na anajigamba kuhusu his exploits, mostly either mostly sexual exploits na ama pia vile yeye ni conqueror kwa hiyo nini. From the opening track, which is the title track, I feel ina set a tone for the album, not only it being the title track, but also how playful it is. Inakupatia an idea of how like the writing to expect In the album juu vile inaanza na zile names zile vile ako na majina mob, but like lakini anaweza go by Boss.
Boss.
Alikuwa sema what low phrase alikuwa anasema akisema boss. Kwa nimeshika nikasahau, nilikuwa ni bomba sana. Anyway, Hera Kakaheri. I wish Kakaheri, I wish I knew what Kakaheri was. But Hera, tunapenda nini Kakaheri? That is the closest translation I have from my head. Balance.
Hera kaka heri, nipende vile nakupenda.
Ah, ala. Na kulikuwa na pia other words zile ilikuwa na kaka something eh.
Na for this one huwezi sema ulikuwa na challenges za translation because nilikwambia ungepata translations mtandaoni.
Ah, lakini sasa ilikuwa inamaanisha niende nisome. Si hiyo cheki translations za hii, by the way, given how I listen to music, hakuna vile ninge simama kwa rodi nianze kunini, nianze kucheki, like nitoe simu nikiangalia lyrics.
So,
Wewe unajua naishi wapi wewe?
Unaishi wapi?
Nairobi. Natoa hivi simu inapata mwenyewe, ati natembea tembea hivi, ati acha niangalie hera kakaheri. By the time naangalia hivi, Tinja ame cheki hivi. So
Anakusomea akienda.
inamaanisha simu weke vizuri faladu.
And regarding your phone, I may become its boss. Hivyo tu.
Mazejo, kuwa nawe ilikuwa a love song. Okinyal Elewa nilikuwa na feel ilikuwa like wimbo ya kujitetea.
Uko unasema nini? Iluonga ni boss.
Yes, Iluonga. Iluonga, so like Iluonga ni ay, hautaniambia. Ilikuwa like I don't need to waste my breath.
Uliza msanii.
Wechehera vile Okello Max anaimbia Femi One. Basi Femi One ilikuwa. And then Kung Fu, another Kung Fu. Now nilikuwa nimesikia Boss before nisikie nini
Just out the title, of course. Nothing but the usual.
Eternal Fire. Actually nilikuwa nimesikiza Eternal, nilikuwa nimesikiza like a few plays za Eternal Fire, but sikuwa nimeangalia nini tracklist. Na sio nakumbuka kuwa na mention ya Kung Fu, but sasa nikisikia hapa hivi, nikisikia Kung Fu and then saa nikasikiza sana nikiangalia track, I was a bit I was No.
Una prefer this kind of kung fu.
Well, this song, like, obviously, really nice. Obviously, this song is really nice. What else? Chikadi umefanya nikalose train of thought for a Kina Piny ikiwa na Costa Ojwang, the one they singing it quite well. Nipe nafasi, anaomba chance. Anaomba chance, boss anaomba chance. Nipe nafasi, man. Alipa nafasi. Wana analipa nafasi.
It's done.
Iluonga boss, hujui. Haujui Iluonga boss. Anyway, pull up with the cam and then with the
Ambia your tribesmen watu wa ngoma pia wache kufanya hivi manzi.
wanatoanga man, wanatoanga man.
Oh, eh.
Ni vile tu reviewing. Ni tu reviewing.
Mbona wa bring to the table?
I'm not tribal like you.
Ah, okay.
Yeah.
Ah.
Yeah, I just listen to it.
Ah.
Well, unlike you.
Yeah, for sure.
Unlike you.
Yeah. Proudly tribal, yeah.
Ah, we know you, man. We know you. Pull up. Nilipenda Jocelina alicome through na a French verse. Si ndio? Either like mi nilisikia ilikuwa na sound French, but I could be wrong.
I think yeah, you're always wrong. Yeah, not tribal but always wrong.
You think?
Which is being tribal is not bad. Being wrong is worse.
Ah, being tribal is wrong.
I think ni Portuguese.
In Portuguese.
Mm.
Nilikuwa sikia kulikuwa na like Spanish influences, lakini pia kulikuwa na like French nini. Anyways, wewe ulienda ukasoma lyrics, of course unajua.
Sembo.
I would rather be tribal than wrong.
You rather be wrong tribally than be tribally wrong. So Sembo hiyo akiongelea Nyar Sembo. Nyar Sembo alipatikana kweli? Hatujui. Mimi sijui. Bado sijasoma lyrics apparently. The translation. Sudeka ilikuwa na nini? Love freaky vibes. The ones you wanted.
Of course. Eh?
Sudeka wale wale. After Sudeka wale wale.
Sudeka. Merukaje Okello?
Ngoja kidogo, hiyo ndio nilikuwa nataka kumalizia nayo man.
Oh, ati ya.
Nilikuwa feel hii album ingekuwa titled Okello Wapya, as in ingewaka. Okello Waya na feel is a very hype song, and na feel now in terms of the arrangement, Wale Wale is a perfect summation of the album, and the fact that Police na Guitar ni bonus track like works. Na feel it works. And then pia Police na Guitar, given the period ile ame drop the album, like pia is also very apt. The nilifind the production quite, ilikuwa very pop influenced, lakini ilikuwa na benga, kulikuwa na rumba. Okello Max singing is clear anajua kile anafanya, man. Amekuwa kwa industry. Iluonga Boss. Slang. Najua nasema hizi vitu ndio nisisahau. Juu naweza after this nitasahau Iluonga Boss.
Yeah.
Naweza sahau, nitasikia vibaya.
But it's nothing new.
Ah, usikuwe na hiyo roho man. Usikuwe na hiyo roho man. Features zile zili stand out to me, ningesema hiyo ya zote za Costa Ojwang. Oreo. Oreo, nikisikiza the song Oreo, because alikuwa anasema wacha nitakupa jina, jina ni like and the name ni Oreo. But sasa as the song progressed, sijui kama the Oreo had a deeper meaning ama it was just like nakuta tu Oreo like as the cookie and there's no deeper meaning past that in terms of the lyricism. Like mimi sikufeel kama kulikuwa na deeper meaning, but nilikuwa jiuliza if that was the intended purpose. Overall, the length, like given it was almost an hour, 2 minutes shy, sindio? Actually a minute and like 11 seconds shy of an hour. Given because iko na a good number of songs, 16 si kidogo man, 16 si kidogo. And with the popish popish feel of the album, with kwanza songs like Kung Fu. And then kwa ni vizuri nime bring up Kung Fu. Hii writing ya hiyo, kuna hii phrase wakisema kwa the first verse, nakupea vaccine, movie ni Shaolin. And then kwa the second verse anasema natema taxin, amenyoa Shaolin. I was hoping for the third verse kukuwe na something bado like within the same play. I was a bit disappointed that the third verse walirudia takutema taxin na Shaolin. Like I wish wangejituma. I wish wangejituma ikuwe as absurd as possible, lakini ikuwe na rhyme. Like vitu hizo zinibamba sana. Zinibamba sana. But anyway, naelewa pia. Naelewa pia. Overall, since hii ndio album sasa nilianza nikisikiza now this batch of reviews, it was among the first ones I was listening to. So pia nikisikiza, I was listening to it with like a fresh ear. So it grew on me fast regardless of the length. Obviously kuna like replayables zile nimekam ku go through ka hiyo Sembo, Sudeka, Kung Fu lazima kwa playlist. You know.
Yeah.
Na Okello. Okello.
Una assume Kung Fu ilikuwa na some of your standout features huku zimention.
Oh, yeah, oh, nini, Bien na Bensoul. Yeah.
Yeah, and then pia nikataka kusema pia vile Bensoul anaimba on Oreo, but pia the lyricism ya Oreo ndio like I'm not sure what if it's just the base ile ya kumuita tu Oreo na inaishia hapo, ama kuna maana fiche kama vile many linguists hupenda kufanya na kuinterpret kazi ya poets na nini, na sasa hakuna maana fiche, ni Oreo tu.
Yeah. Ni Oreo.
Ya mazee wale wale, sisi ni wale wale. Hapana, sisi ni wasi, si wale wale. Juu wale wale ni wale mahaters.
But msema the constant thing ni hate na hate running the world.
Mazejo. Mazejo.
The previous video, so watch that previous video that nasema ni review ya an artist mwenye amekuwa featured hapa, Costa Ojwang, sophomore album yake Fweny aka Revelations.
Mazejo. Who run the world? Oh.
Cheki hiyo review. This is the first time tuna review Okello Max, though nimemfeature kwa mziki ya wiki, feature yake kwa Drill Rumba ya Watendawili, a song that came out months ago. Nili review the track, check out the video as well. Something that inakuwa a recurring sentiment kwa hizi reviews that tumefanya on this 24th of December, on Christmas Eve. Yes, sisi tuko hapa, tunafaa kuwa tuna play kwa hii ngoma as the background clip.
Yeah.
Police na guitar kutu chini ya, lakini hiyo Okello Max alikujia na watu wake wa copyright na atadai tuwapatie mado,
Kabisa. Eh. Ah. Hata dai. Si tunamreview.
atadai tuwapatie sasa.
Si tunamreview.
You think atacha tu iende hivyo?
Ai. Si itabidi tu ametii.
Ndio, Okello Max unaweza tuachia.
Tuachie man.
Prove that you're a boss, that you don't care about a small channel reviewing your music and using your song, and of which the song si original, ni interpolation ya Feliz Navidad.
Iluongo bao, siluongo. Eh.
So the least you can do for us as a small channel is just let us use the song.
Eh.
Tutajua. Confirm, confirm.
Police na guitar.
The recurring sentiment ni that wasanii wamejituma sana na their debut albums huu mwaka, na sana sana the ones that zimetoka during the last part of the year. Boss by Okello Max is another example of the same. Ukisikiza this Afrofusion project, benga, rumba, Afrobeats, kuna pop, kuna amapiano, a lot of sounds, kuna ohangla. He really went out of his way. Kuna the Caribbean kwa hiyo pull up na Joselina, alijituma sana sonically na key production, and big up pia sana to Baseman, to Wodomolo Beats na So Fresh.
Yeah.
Kwanza huu mwaka nimefanya muziki ya wiki 2.0, nimekuwa nikiona jina ya Wodomolo a number of times kwa different tracks, na nimeona jina la So Fresh wiki kibao sana, na amefanya a lot of work this year with the different artists, na kuona sound yake na palette yake ni very extensive na diverse. This is another moment where anaishowcase, na having this project kwa resume yake inaonyesha na display eclecticism yake as a producer na his abilities. So hapo Okello Max alijituma sana, amefuse a lot of sounds, lakini bado the project ina sound cohesive sonically. Nikiangalia the themes zile ameforeground kwa hii album, kuna the opening song Boss, mnaniita Boss, na anajichocha, anajisifia, which is a similar direction to what Ethan alifanya na Fresh after the intro, na is something that wasanii wameamua pia kudo na kufeel good about themselves na kujiita boss na kuweka hiyo stamp kwa the opening song.
Yeah. Yeah. About themselves.
So tunasemanga title tracks are tricky, so if they are well done, they hold everything together na zina encapsulate what the project is about. Then zinakwanga tricky kwa sababu sometimes unapatanga an artist ameongelea maudhui fulani kwa a title track, lakini the rest of the album haitupeleki back to that title track. You're not centering back to that center and that focus ile alitupatia kwa a title track.
Yeah. Yeah.
So looking at this as an intro, that is the case hapa, kwa sababu hiyo ngoma ile anajisifia na anajigamba, ukiangalia the rest of the songs, that does not come out, and I go to into Mapenzi, into relationships, into hera. Kuna ngoma yake na Femi One hapo, wanaimbiana, wanakatiana, Samba Boy na huyu dem wa Jiji mwenye anaitisha samaki na anataka kwenda kuona wazazi kule nyumbani. And kuna hizi mangoma zile unapata kwa majority of the album, then kwa hiyo wale wale yenye ina close, kuna another moment that inakukumbusha how the album started with ngoma ya kujisifia na ngoma yenye anaji center akiongelea life in general, akiongelea dreams zake, akiongelea personality yake, akiongelea his career and his ambitions as we are closing the album. So una feel hiyo idea ya Boss haijakuwa completely executed na hajai flesh out through the entire album, sana sana considering the title track and what that song is about and where we are getting the title of the project. So hivyo ndivyo nilikuwa na feel. While kuna amazing songs kwa the project, listening to his catchy na infectious choruses na melodies, ukiangalia the arrangements, production, nimeongelea So Fresh, Wodomolo, Bassman, but sana sana So Fresh na Wodomolo alifanya kazi fiti. For the songs that Bassman alifanya, one of those ilikuwa Balance, na kuna another one towards the end, since zilikuwa zina lean more towards Afrobeats. I think the other one was Amapiano, if I am accurate. Nili feel the production on those songs na sounds wali tap into zilikuwa standard, but ukiangalia the production on the other songs and the instrumentation, so from So Fresh na Wodomolo, then tusonge into kama ni elements of live instrumentation from Tugi aliyeplay electric guitar kwa one of the songs, to another person whom we've reviewed and talked about, Benjamin Kabaseke. Sijui kama ulikuwa unajua kwa the project, he was here as well.
Ah.
Aliplay acoustic, aliplay electric kwa a number of songs. So kuna moments, kuna a distorted guitar riff finishing as a solo,
Eish. Ah, kumbe ni yeye.
kuna moments za acoustic guitar blending na lead, they sound so well done.
Eish.
Kuna elements as well of the same same guitars kama zina layer to some vocals, so wali play around na zina sound vizuri sana. So looking at the production and instrumentation and how zina combine na zina build a number of songs here, or even individual songs that are standout tracks na you can easily replay. Ni to how the idea ina flow from the titular track Boss na looking at the rest of the project that nilikuwa na concerns with. So nilikuwa na feel looking at the title, looking at this as a debut na kile ameportray kwa that opening song, nilikuwa naona ilikuwa also a chance ya kutuonesha more about the self and more about Okello Max aka Boss and what that entails, and not just kutupeleka kwa 90% plus of songs zile zinaongelea tu mapenzi. But this is something that nimeongelea when it comes to artists na their debuts. They do this a lot, where utapata ni a self-titled album, which this is, and lakini wanaenda tu kwa mapenzi na that's what they focus on kwa their project.
On maudhui, yeah.
So nilifeel hapa pia ilikuwa the same, na kulikuwa na nafasi based on what alikuwa ametupatia kwa the opening track we expand na kuenda beyond that.
More or less the same. Kunini, yeah. Yeah.
But easy as individual tracks, na ukiangalia what amefanya kwa the album, very expansive ki production na ki sound choices. Kuna a lot of songs here ziko na replay value, and ye kama vocalist ki arrangements zake kwa his compositions ni ideas zile ana explore creatively that can definitely bring you back to the project over and over. Na nimetaja Costa, tume review kazi yake, yeye ni one of the features hapa. Sembo alikuwa na humor yenye alikuwa nayo pia kwa Kidnapping, akisema siwezi ongea Kiswahili because of ile effect today wamempatia. So Okello Max kuja ongelesha Kiswahili kidogo, nilipenda that humorous aspect of the song. And kwa Kidnapping, which is our Hangla song, ilikuwa very surprising when it came in, but inaonyesha versatility ya Okello Max. That was also a standout track, na wakaplay pia na arrangements and where choruses zilikuwa zina come in and the song structuring. Okinyalelewa, inamaanisha nini?
Okinyalelewa.
Featuring the one and only Suzanna Owiyo.
Okinyalelewa mazee.
Sasa ok inyal elewe. Then what else can it mean?
Nothing, nothing. The flow of the concept, the other concern ilikuwa after hizi ngoma nyingi zile unafurahia mapenzi na mpenda nao na mpenziwe, after that tunapata tu a song that comes out of nowhere, Nipe Nafasi, after Kung Fu, wewe kuongelea majirani wako vile ni vita, unashangaa mmoja na wika a, mwingine na wika u. After all of these songs kuhusu love, it's a sudden shift in Nipe Nafasi because anaomba space na ana feel the relationship na partner wake alimtenda, so anataka that break, and then we come back na Oreo na Pull Up and ngoma kama hizo. So hapo hivyo ki sequencing na ki flow of the idea si kitu yenye walifunga hiyo loophole huku. Oh, but ulipenda the song, so most likely you did, venye tujaitaja.
Can you?
Thailand, Bangkok.
Ah, oh yeah.
Of course.
Wakose.
Of course you liked it.
Wakose.
Of course you liked it.
Akose.
Of course you
Ah.
enjoyed, you relished that lyricism.
Ah. Eh, ah, vile alisema hivyo. I was like, yeah. And then after Thailand, Bangkok, pelekwe wapi kwa island. And then I'm trying to remember the lyric after that, I cannot. But after Thailand na Bangkok.
Mrenda.
Nywe vile hii ilikuwa ya Bien. I like when artists use like quote unquote day to day like items, unajua kitu kama mrenda, and then like given the texture yake vile inakuanga, unajua, like so like it was very aptly used up.
Well, kenye nilikuwa nasema kwa project ya Costa na when artists could switch, for me sometimes inakuanga hit or miss. So one, kuna hit or miss in terms of the references and how they are placed, but my hit or miss comment na refer to hiyo line ya mix ya kienyeji na broiler, how it sounds.
Oh, yeah.
There's a thing about how it sounds
Mi hata like hata na how it sounds.
that misses.
What the fuck is that? Really ilisumbua. I was like, okay man, okay man, like
Si ni mix ya kienyeji, which ina refer to the symbolism here and the metaphor ina refer to wale oriji na watu kutoka pande za mashambani wenye ni kienyeji na that kind of females, and then kuna broiler, which is more soft and reference to the city and that kind of a softer life.
the broiler.
That's what it means.
Yeah, so yeah, no. Najua like najua kienyeji na broiler, like najua the sheng town, like the like what they actually mean kwa ground. But like vile hata vile tu vile ume phrase, vile ame put together.
Yeah. I'm not big on Uriah's verse on here, the opening.
Ah,
Yeah, the opening. Not big on the verse. Nili did appreciate what Onyach alifanya kwa verse yake more than what nani alifanya kwa verse ya kwanza, the opening verse, Uriah Tajiri. But they have a song together, Drill Rumba, Rumba Drill, and tunaona hiyo sound ikitokea hapa na kuna Rumba Trap as well. Sijui kama umesikiza hii project, tuambie kwenye comment section.
Yeah.
Kama ni mtu wa Thailand, kama ni mtu wa Bangkok, kama unaambianga mtu wako sudeka sudeka, Nje tunapingana, lakini huku ndani tunafanya maneno, tunakandana,
Atakupeleka Bangkok. Maze. Maze jo. Tunafungana mapingu.
na vitu kama fungana mapingu manze.
Moja kwa mguu, ingine kwa kitanda. Yo! People out here freaky, man.
Love Freaks.
Kwambia man.
Love Freaks. Tumereview Charisma. Hiyo ni Charisma kwa Sudeka. Tumereview EP yake Beneath the Surface, tumereview Costa, tumereview Bensoul Medicine, tumereview Bien na Aaron Rimbui Bold Men Love Better, nimereview Femi One Greatness, tumereview pia kwa mziki ya wiki, tumereview Watendawili na Ethan Muziki,
Na review pia L'Afrique.
tumereview Lafrik, nilireview Suzanna Owiyo huu mwaka, Yo,
Aya basi ni hivyo. Thank you for watching our video.
like the video.
Oh.
Like the video. Like the video. Okello Max, if you're a boss, unaweza, but sasa ningemwambia before ndio tungetumia mziki yake Police na Guitar, the bonus track, which alitoa last year because alikuwa na an EP last year ya Christmas, so ilikuwa na hii ngoma.
Yeah. Nini akiitikia? Ah.
Na hapo pia alikuwa na song na Uwaya, amecollaborate na hao wasanii before, some of them ka Uwaya na mtu ka Bensoul, alikuwa na ile ngoma yao Nakufa, I think his most popular song to date. Amecollab pia na Bien before. Nilikuwa nakwambia tujaongea na yeye before, tungetumia ngoma yake.
Ah. Nini mapema? Haina shida maze, next time.
Yeah, it's Christmas. It's Christmas. Maybe by the time you're watching this, ni past Christmas.
Maze jo. If you're watching this past Christmas, Feliz Navidad.
Subscribe. We need 700.
Million thousand subscribers.
Asante sana kwa kuwatch. Sanaa kwa Sana album reviews. Karibu sana kwa another album review. Ni clapia hapo. You can use your ass bana.
You haven't paid enough.
Okay.
Oh, kumbe ulikuwa unataka actually thought you wanted like a round of applause. No one was giving you snaps. I know.